Sana.
Ya, asante Mheshimiwa Spika. Kwanza na mimi niwapongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, rafiki yangu daktari, ingawaje sasa hivi haonekani toka amepata uwaziri. Nawapongeza sana pamoja na wafanyakazi wa wizara hiyo. Mheshimiwa Spika, dhahabu ni kama ilivyo petroli na diesel. Sisi kwa sasa hivi Mheshimiwa Spika, tunavyoitreat dhahabu tunaitreat kama bidhaa ya viwandani. Mheshimiwa Spika, utajiri wa Waarabu ni pale mafuta yanapopanda. Kabla vita ya Ukraine haijaanza ilikuwa ounce moja dola 1800. Lakini siku bomu limedondoka moja, bei iliruka mpaka 2100. Ongezeko la dola 300 ambao sawasawa na dola 10 kwa gramu. Hoja yangu hapa Mheshimiwa Spika najaribu kuijenga. Je, hiki kilichoongezeka ni mali ya nani? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, yule mwenye mgodi alikuwa anachimba na anapata faida, na hiki kilichopanda hakikupanda kwa gharama ya uzalishaji, kilipanda kwa hofu iliyoingia duniani. Kwa wenzetu Mheshimiwa Spika, pesa hizo ni mali ya serikali 100%. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Spika, mwenye mgodi hawezi kulalamika kwa sababu yeye gharama ya dhahabu Mheshimiwa Spika haitokani na bei unayouza, inatokana na wewe unavyoendelea. Kwa hiyo kilipodondoka bomu, bei ya dhahabu ilipanda muda ule ule. Na tofauti iliyoko hapo Mheshimiwa Spika, kwa uzalishaji wa dhahabu kwa Tanzania ambao ni karibu tani 45 kwa mwaka, ni sawasawa na dola milioni 40 kwa mwezi. Pesa hizo Mheshimiwa Spika, kwa rate ya leo ni sawasawa na bilioni 200 kwa mwezi. Ni tofauti ya bei iliyotokea baada ya bomu kudondoka. Wenzetu Waarabu Mheshimiwa Spika, ndicho kinachowapa utajiri. Hatajiriki BP, anatajirika yeye mwenye mali. Ni hesabu rahisi Mheshimiwa Spika, haihitaji elimu kubwa sana. Ukiweka mpunga kwenye mashine ya mtu au ukaweka alizeti ukasubiri kuja kukamua, inapopanda bei ya alizeti, anayenufaika au mpunga, anayenufaika ni yule mwenye mpunga, sio mwenye mashine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuwaombe wenzetu wa wizarani, kwa sababu elimu hii ya madini Mheshimiwa Spika, najua wakati mwingine tukiongea elimu kunakuwa na kamvutano. Mheshimiwa Spika, elimu hii ya madini ni mpya kwenye idara zetu na kwenye shule zetu. Kwa hiyo tuwaombe wataalamu kama wanaweza kushauriana na hao wenye mgodi, na hawawezi kukataa. Na hata tukiziacha hizi pesa Mheshimiwa Spika, sio kwamba mwenye mgodi atanufaika, zitatengenezewa matumizi mengine ambayo yatazamia humo ndani. Kikawaida hizi pesa Mheshimiwa Spika ni mali ya serikali, zinaweza zikatusaidia mno, zinatosha kabisa kutibu watu wetu bure kwa mwaka na kuwapa hata watoto wetu wa shule kuwapa chakula cha mchana. Mheshimiwa Spika, tuwaombe sana wenzetu. Baada ya mchango huo, nitaka tu upande huo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Kiruswa. Sasa waheshimiwa wabunge, tukiwa kwenye kamati ya matumizi alikuwa amesimama Mheshimiwa Kishimba. Sasa nimpe fursa aseme jambo lake alilokuwa analiombea mwongozo. Mheshimiwa Kishimba.
Ya, asante Mheshimiwa Spika. Hoja yangu hapa niliyoileta ni kwamba bei ya dhahabu inapopanda ilipanda kwa ajili ya tukio la vita. Kwa hiyo yeye mwenye mgodi ile sio pesa yake, kwa sababu gharama yake ilikuwa vile vile na gharama yake ni na vitu vingine havikubadilika chochote. Na bomu limedondoka leo Ukraine, bei ya dhahabu imeruka kwa dola 300. Kwa hiyo hicho kilichoongezeka Mheshimiwa Spika, kwa kawaida asilimia zote ni mali ya serikali. Kama wenzetu Waarabu wanapotajirika, bei ya mafuta inapopanda, tunashuhudia nchi za Arabuni zikienjoy holiday hiyo kwa ajili ya bei. Upande huu nikaomba kwamba Mheshimiwa Waziri anaweza akatupa ufafanuzi, kwa kuwa Vitabu vigumu, Mheshimiwa Spika, kubadilisha ni Qurani na Biblia, lakini vitu vingine vyote vinaweza kufanyiwa marekebisho. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kishimba wakati tukiwa kwenye kamati ya matumizi alikuwa anataka mwongozo, lakini kwa maelezo aliyotoa hapa anataka ufafanuzi kutoka kwenye upande wa serikali na sio mwongozo wangu wa jambo hilo. Basi kwa sababu bunge pia linaendelea, tutatoa fursa jambo hili alilolisema Mheshimiwa kwa ufafanuzi kuhusu hilo ambalo amelisema. Kwa hiyo litapangiwa muda wa kutolewa ufafanuzi kama swali. Maelezo kwa kifupi. Mheshimiwa Agnes alisimama kuhusu hoja ya uteuzi wa mabalozi, na hapa sikumzuia waziri kufanya, lakini kimsingi akija kuhitimisha hoja anahitimisha hoja kwa maana ya ile michango iliyotolewa kuhusu kuanzisha jambo jipya, ndio changamoto kama hizi zinatokea. Lakini nafikiri hoja ya msingi ilianzia kwa waziri, kwa hiyo hilo lazima liwekwe sawa. Mheshimiwa Waziri ndio aliyeanzisha hoja ya mabalozi ambayo haikuwepo kwenye hoja yake wala kwenye michango ya wabunge. Yeye akaianzisha hoja ikawa ni mpya. Kwa kuwa ni hoja mpya, na mbunge na yeye akashikia hapo kwenye hiyo hoja mpya. Kwa hiyo haya ndio ambayo nilikuwa natoa ufafanuzi jana, lakini nitoe angalizo, ni muhimu sana, na kwa sababu mawaziri huwa wanafanya hivyo kwenye sekta zao nadhani kutoa fursa kwa watu fulani hivi, kwa wasemaji ama kuyasemea mambo fulani. Kuna mabalozi hapa wa kodi na mambo kama hayo, nazo ni teuzi. Lakini sasa mimi niwaombe sana, ili kuweka jambo hili alilolizungumza Mheshimiwa Agnes vizuri, waheshimiwa mawaziri, mnapoteua mabalozi muwe na vigezo mahususi. Vigezo mahususi vinavyojulikana ambavyo akitajwa mtu fulani itajulikana kabisa yule anazo sifa hizo ambazo mwingine hana. Kwa hiyo hizi nafasi za ubalozi, kwa sababu sio ubalozi kama anaoteua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anamteua ampendaye, nyinyi upande wa serikali mnavyowateua hawa mabalozi, msiteue muwapendao, muwateue wenye vigezo vile ambavyo mmejiwekea kuhusu jambo lenyewe mahususi unalomteua balozi kwalo. Isije ikatokea kunatokea uteuzi wa urafiki, uteuzi wa namna ambao unaleta maswali. Hata wewe ukiambiwa kwa nini umemteua huyu, utasema nilimsikia anachangia bungeni. Hicho peke yake hakiwezi kuwa kigezo. Kwa hiyo niwaombe mjiwekee vigezo nyinyi wenyewe, sio kazi ya bunge hiyo, nyinyi wenyewe, lakini vigezo ambavyo ukitangaza mtu kila mtu atajua huyu vigezo vya kuwa huyo balozi anavyo ambavyo mwingine hana. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana upande wenu serikali mnapoteua hao mabalozi kwenye sekta zenu. Baada ya